MSETO Plus ya leo Septemba 12, 2025 iko tayari kwa ajili yako mtazamaji wa Nukta TV. Dakika kadhaa tu za kutizama habari mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Msomaji ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma ya kamera ni Goodluck Gustav. Twenzetu. Mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina anatarajiwa kurejesha fomu ya kuomba kuteuliwa kwenye ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi INEC kesho Septemba 13. Awali INEC iligoma kupokea fomu ya Mpina, hivyo kuenguliwa kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutoa taarifa ikieleza kuwa mgombea huyo hajakidhi vigezo. Kutokana na uamuzi huo, Mpina na ACT Wazalendo walikwenda mahakamani kupinga, na jana Septemba 11 Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma ilimrejesha kwenye kinyang'anyiro hicho ikisema kuwa uamuzi wa kutopokea fomu yake haukuwa sahihi. Kesi hiyo ilikuwa inasikilizwa na jopo la majaji watatu, Abdi Kagomba, Evaristo Longopa na John Kahyoza. Katika hukumu yao, majaji hao wamesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ni huru na haikupaswa kusikiliza maelekezo ya mtu au taasisi yoyote ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hivyo mahakama hiyo ilibatilisha barua ya tume ya kumzuia Mpina kurejesha fomu kwa kuwa ilikuwa kinyume cha katiba na haikuwa na nguvu ya kisheria. Tayari INEC imeandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa ACT Wazalendo kumtaarifu kwamba wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais watapaswa kuwasilisha fomu hizo kesho Jumamosi Septemba 13, 2025 saa 4 kamili asubuhi. Idara ya uhamiaji nchini imetangaza siku 28 za ukaguzi na uhakiki wa vibali vya ukaazi na hadhi mbalimbali za kiuhamiaji kwa raia wa kigeni wanaoishi na kufanya kazi nchini. Kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyotolewa jana Septemba 11 na msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Paul Msele, ukaguzi huo utafanyika kuanzia Septemba 11 hadi Oktoba 8 mwaka huu 2025. Kupitia taarifa hiyo, msemaji huyu amewataka waajiri na wamiliki wa kampuni kutoa ushirikiano kwa maofisa wa uhamiaji watakaoendesha ukaguzi huo. Aidha, wageni wenyewe wanaweza kufika katika ofisi za uhamiaji zilizopo Kurasini jijini Dar es Salaam, afisi kuu Zanzibar au ofisi za uhamiaji za mikoa yote nchini wakiwa na passport pamoja na vibali vyao kwa ajili ya uhakiki huo. Raia wa Afrika wanaotarajia kutembelea Burkina Faso hivi sasa hawatohitaji kulipia gharama za visa, na hii ni mara baada ya rais wa taifa hilo Captain Abraham Traore kufutilia mbali gharama hizo. Hatua hiyo inalenga kukuza mwingiliano wa watu na bidhaa ndani ya nchi hiyo, kulingana na waziri wa usalama wa Burkina Faso Mahamadou Sana. Hata hivyo, raia wa Kiafrika wanaotaka kuingia Burkina Faso watahitajika kufanya maombi ya visa kwa njia ya mtandao kwanza kwa ajili ya kuhakikiwa. Burkinabe inaungana na nchi nyingine kama vile Ghana, Rwanda na Kenya ambazo zimerahisisha usafiri kwa raia wa Afrika kwa kuondoa gharama za visa. Kwa sasa raia wa kutoka nchi za Afrika Magharibi wanaruhusiwa kuingia Burkina Faso bila visa. Niambie safari yako ya kwenda Burkina Faso unatarajia itakuwa lini? Tumalizie na huko Brazil ambako rais mstaafu wa Brazil Jair Bolsonaro amehukumiwa kifungo cha miaka 27 ni miezi mitatu gerezani mara baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 ili aendelee kusalia madarakani. Mahakama Kuu ya Brazil imemkuta Bolsonaro na hatia katika makosa matano makubwa yakiwemo kupanga mapinduzi ya kijeshi, kuunda kikundi cha uhalifu na jaribio la kumuua rais mteule wa wakati huo Luiz Inacio Lula da Silva. Kwa mujibu wa ushahidi uliowasilishwa mahakamani, washirika wa karibu wa Bolsonaro walihusishwa na mipango kuishambulia miundombinu ya serikali na taasisi muhimu za kitaifa, ikiwa ni sehemu ya mkakati ya kumzuia Lula da Silva kuapishwa. Majaji wanne kati ya watano walioketi kumsikiliza shauri hilo walikubaliana kuwa ushahidi huo ulikuwa thabiti na kumtia hatiani kiongozi huyo wa zamani. Mwisho wa MSETO Plus ya leo Septemba 12, 2025. Asante kwa kuitegea sikio na kuitizama. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Ciao.